Abu Ramadhani kutoka ARM TV, lakini mimi ni Sike kutoka Power Media na huyu ni Rogers Shafi, mwanachama kijana wa klabu ya Simba. Masaa machache asubuhi ya leo kupitia Crown Media walikuwa kwenye mchezo, akapigiwa simu moja kwa moja msemaji wetu Ahmed Ally, na kati ya swali lilokuwa unaulizwa ni taarifa ya nyemelezi kwamba Valentino Nouma ameachana na Simba, Simba ameachana na Nouma ambaye alikuwa anacheza nafasi ya winga kushoto pamoja na Tshabalala. Sasa nikaona si vibaya nipate mawazo yako na maoni yako. Kwako kuondoka kwa Valentino Nouma unafikiri ni maamuzi sahihi? Kama ni sahihi kwa nini, na kama sio sahihi ni kwa nini? Karibu sana Rogers.
Kwanza mimi kwa mimi si sahihi. Yaani ni no doubt kwa mimi mawazo yangu na fikra zangu si sahihi. Tumeona uwezo wake na kuna kipindi kocha alikuwa anampa nafasi, unaona kama Tshabalala yuko nje au yeye akianza au Tshabalala anaumwa chochote kile, lakini tunaona uwanjani anapopambana. Ni mtu ambaye anacheza vizuri tu. Hana shida yote. Sasa sijaelewa kwa nini uongozi na yeye wameshindwa kuelewana mpaka leo hii msemaji wetu anasema mtu nani anaondoka. Mimi nasema tukiwa kila siku tunabomoa. Yaani wale wazuri wanaondoka, tunabomoa, tunaleta wengine, ni kitu ambacho hatuwezi kufikia malengo. Sawa. Unaweza ukawa na wachezaji wote wazuri, lakini unasema msimu huu tuongeze labda wanne na tuangalie nani ambaye katika msimu huu aliruzi, nani ambaye katika msimu huu alikuwa sio bora. Tufanye nini? Tuondoke. Mtu ambaye kama yule ni mzuri, kwa sababu yule alikuwa ni mbadala wa Tshabalala. Tshabalala pale alikuwa tayari kashapata mwenzake ambaye anaweza akamsaidia. Leo hayuko Tshabalala, akicheza yule pale pengo alionekani. Tshabalala asipoanza akianza yule pale pengo pia alionekani. Tupo tunaona kila game ambazo akiingia yeye. Sasa leo hii tena tunaambiwa yule mtu anatoka, anaondoka, ina maana na Simba wamemalizana. Sielewi malengo ni malengo abaki Tshabalala peke yake kwenye namba ile ile, asiwe namba mbadala wake. Naye binadamu anachoka. Sio kila game zote acheze yeye. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna muda naye mwili nao unakataa. Unaweza kuna game leo ukacheza mwili ukafanya nini? Ukakataa. Kama mtu yule mtu sio mzuri. Kwa hiyo sijajua mawazo yao, sijajua kuna kitu gani na sijajua kuna kwa nini ule mtu umemruhusu aondoke na kwa sababu gani. Hata kama mikataba ipo, mnakaa naye mtu chini, mnazungumza naye, bwana wewe unatufaa. Na ina maana msimu ujao inabidi tuondoke na wewe. Mnazungumza naye, anataka nini? Tunamsikiliza, dau gani anataka nini? Mnamsikiliza ili abaki pale. Lengo ni nini? Lengo kujenga timu. Sio timu haijengwi kwa kila msimu mnakuwa msimu umekwisha mnabomoa. Wanaondoka watu wazuri, baadaye anaweza akaja mtu galasa. Akaja akasema hata yule ambaye anafanya nini aliondoka. Lakini kwa mimi nataka kuambia tu viongozi wa Simba kuangalia naenda kuondoka na nani wa kubaki. Hata kama mtu anataka dau kubwa, si mazungumzo yapo ya za pande mbili, na wewe na yeye mnaelewana. Tutafanyaje bwana? Bwana sisi yetu ni hapa. Tunashuka naye sababu ni muhimu. Wewe unaambia mtu ambaye ana msaada mnamwachia labda aliyeka dau kubwa. Kwa hiyo mnataka wale wanili walipuli wa timu gani waje pale na Tshabalala. Kuna mtu ana uwezo kweli. Unaona huyu anastahili kuwa hata kiasi fulani. Ana uwezo mkubwa sana. Leo hii angalia Fiston Kalala Mayele. Angalia leo. Katoka Young Africans. Angalia alipoenda kule. Bado anawasha kila kitu, naona kweli hiyo ni mtu wa gharama ya hali ya juu. Hata ile alipotaka Young Africans wakashindwa naye, kama kuondoka ni sahihi sababu ana uwezo mkubwa. Lakini nakwambia tu viongozi wangu, tujenge timu msimu huu. Tuache mambo ya bla bla. Tuache mambo ambayo sitofahamu. Watu wanataka furaha irudi Msimbazi. Furaha miaka minne ni mingi. Miaka minne mingi sana. Mimi nakwambia angekuwa mzee wangu Hans. Ndio maana kila siku tukaga tunakaa yule mzee bwana.
Hans Poppe.
Kuna muda unajua kuna kipindi unajua sasa hivi pengo la mtu fulani akiondoka linafanya linaonekana. Lakini pengo la Hans linaonekana. Hans ni mtu ambaye alikuwa nyoka sana. Akisema huyu baki wewe unabaki. Akisema hivyo na hivi tunakwenda hivi. Sasa ndio viongozi kama wale wanaotakiwa. Ndio maana hata siku alipoanguka yule mzee wenzetu walifurahia, wakajua sasa Simba inakwenda kuporomoka, na kweli Simba inakwenda kuporomoka. Mimi si kumlaumu Mo, hakuna. Mo anafanya kazi kubwa sana. Unajua kusajili watu, kuleta watu ni gharama, na timu kukaa kambini ni gharama. Sasa wale wanaomzunguka wanampa msaada ule unaotakiwa. Unaweza ukawa unatoa, afu mwenzako kumbe kule wanakuhujumu ili mambo yasiende mbele, yakarudi nyuma. Kwa hiyo mimi tuache hivi vitu. Tuache. Mimi kwangu mimi kuondoka kwake Valentino Nouma ni jambo ambalo sijapendezewa.
Jambo ambalo sijajua mkataba wake na Simba umeenda vipi mpaka wanamruhusu kuondoka, lakini ni mtu ambaye bado alikuwa anastahili kumsaidia Tshabalala. Tshabalala alikuwa anataka mbadala wake wa kumsaidia. Ni beki mzuri Tshabalala, ana uwezo na Simba kaifanyia mengi, ni kapteni wetu, lakini lazima pia apate msaidizi wake ili mengine aende mbele zaidi.
Roja,
Bora
Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior naye inasemekana hajasaini mkataba mpya.
na
Valentine Nouma, moja ya mafurubeki ambao walikuja kumpa challenge kubwa Tshabalala anaondoka. Hauoni kwamba Simba labda wanasafisha ule upande kwa maana ya kupata mchezaji bora zaidi ya wale waliokuwepo?
Ukisema bora zaidi wao waliokuwepo na hivi, ukiangalia uwezo wa Valentine na uwezo wa Tshabalala ni uwezo mkubwa sana wanao. Sawa, wanaweza hao wakaondoka, anakuja nani? Ana uwezo kushinda wale? Anaweza akaja mtu ambaye ukasema da, bora ni bora wale walioondoka wawili wale, tuseme waondoke Tshabalala, waondoke na Valentine, waondoke wawili, bora ni wale wale warudi tena. Kama wao wenyewe viongozi wameamua wale waenda kuachia, labda Tshabalala anataka mkataba, ni kweli ana haki ya kutaka mkataba mwingine mzuri aongezewe, sababu uwanjani anapambana, ajitoa Tshabalala, tunaona. Kwa hiyo inabidi wao wenyewe viongozi wakae chini wazungumze naye, wasichukulie mboi. Unajua shida ya viongozi wa Tanzania wanachukua sana mamboi kuwachukulia kama watu wa kawaida. Kwa mimi nitakuchukulia bana wewe, sababu ni kwa nyumbani, chukua hii. Kama kweli Tshabalala naye anakomaa, anataka mkataba wake uboreshwe, naona mpaka leo bado hajasaini, basi wazungumze naye. Waseme wale kusafisha hivi, unaambia kusafisha, waondoke wale, aje mbadala. Kaka anaweza akaja bomu pale mpaka tukasema hapa tu sasa hii tena kule pembeni kule hakuna mtu. Ni watu ambao bado wana uwezo, lakini lazima umlete mtu. Unajua siku zote mtu anataka tukumbike kitu kimoja. Unaweza kukaa na mchezaji mzuri, sawa? Mchezaji mzuri mwingine kaja akaweza kwenye dirisha dogo au umemchukua kwenye dirisha kubwa, afu yule wa mwanzo akamkuta, yule wa mwanzo anaweza akaondoka akabaki yeye, pengo isionekane. Kwa mwingine atasemaje? Mfano akisema aondoke Tshabalala alafu abaki yule Valentine, mimi na imani pengo isionekane. Sasa leo kaondoka yule na Tshabalala naye bado anataka mkataba uongezewe na hivi na hivi, akaondoka. Hivi niambie, ukiondoka wao anakuja nani? Sijui, labda wanaweza kawa na mipango yao thabiti, sisi hatujui uongozi ukoje, labda wanaweza wakasafisha wakaja wengine. Anakuja nani?
Bwana Roja, shukrani sana. Mkono chukua ndugu yangu, si mkono kapoa. Bwana huyu ndio Roja, shabiki mwanachama kijana wa klabu ya Simba, lakini pia ni shabiki wa kutupwa kwa mchezo wa soka. Mimi ni Sike Fred kutoka Power Media, nyuma ya kamera kwa Abu Ramadhani kutoka ARM TV. Hadi wakati mwingine, chao chao.